Hata ukatuwezesha tukawa mahali hapa. Wewe peke umependezwa ili kwa siku hii ya leo tuwe hapa mbele zako. Basi tunakuomba na tunakusii katika jina la Yesu Kristo, Roho wako atuongoze, Roho wako ashuke mahali hapa. Basi muda wote tunaenda maliza hapa, tunalaani nguvu na mitego ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Basi tunaomba tuzungukwe na Roho wako, nguvu zako toka mbinguni zituwezeshe katika yote. Asante Baba kwa kuwa unaenda kuwa nasi, na tunakuomba uanze nasi hadi umalize nasi. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi tunataka kuendelea na programu yetu ambayo tumeianza kwa maombi. Kwa hiyo niombe kwa yeyote ambaye ana kitabu cha wokovu basi 16, yoyote uonayo huku namba 16.
Yoyote uona yo huko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tumefika kipindi kizuri cha kuweza kusikiliza neno fupi. Kwa hiyo tutaenda kualika mtu mmoja ambaye ataenda kumweka mhubiri mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Papa Manase, uende kushukuru Mungu na kumweka mhubiri wetu mikononi mwa Mungu. Karibu baba.
Mungu Baba yetu unayeishi mahali patakatifu, mahali panapoinuka, tunakurudishia sifa na utukufu kwa mambo mazuri ambayo umetenda kwetu kwa mchana huu wa leo hadi tufikie saa kama na hii. Sifa na shukurani zikurudi. Basi nimeleta mkutano huu mikononi mwako Mungu, kubali kuanza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Tunataka kupokea chakula kutoka mtumishi wako, nimemwacha mikononi mwako Mungu, umtumikishe kama chombo, nawe uwe sauti ndani mwake, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tutaenda kumuinua mzee wetu ambaye atatupatia neno. Baba, karibu kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama sauti yangu itasikika kwa sababu niko na meza mate, sikia pembeni kuna kitu fulani inanisumbua. Sijui kama sauti yangu itasikika kwa sababu sina kipaza sauti mahali hapa. Lakini nitajitahidi kwa neema ya Mungu ile sauti ambayo atakayonifunulia na njoo hiyo hiyo ambayo tutaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Agano la Kale, katika kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 3 verse yake ya kwanza, tunakwenda kuishia aiza verse yake ya 5. Mwalimu, sijui kama uko tayari kukunisaidia kusoma kwa sababu macho yangu kisha nisaidie kwanza hapa. Anzia verse ya kwanza na ishia hadi 5. Wakati tutafika kusita sawa tu.
Sura ya 3. Basi tusome kwa msaada wa Mungu kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wake wa kwanza hadi ule wa 5. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa kilichopandwa, wakati wa kukua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupanda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu Biblia inasema kwamba hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi cha nyakati, kwa sababu kila kitu chochote kinachotokea hakiwezi kikatokea kama Mungu hajakiizinisha kile kitu kitokee. Lazima kila kitu kitakapotokea ina maana kwamba Mungu amekubali kile kifike. Kenye hakija kuwa tayari Mungu kikubali hakiwezi kikafika. Na hapa tumekwenda kusoma katika kitabu hiki cha Mhubiri, kinakwenda kutupa habari za nyakati. Kinatupa habari za nyakati, yani habari za majira, yani programu za Mungu zenye alizipangilia aidha katika maisha ya kibinadamu au katika uumbaji wake. Na sisi kama tuko mahali hapa tunajua kweli tuko katika kipindi kigumu, Kipindi cha machozi, kipindi cha mwili kuumia, lakini kwa kipindi kingine kinaweza kuwa kipindi cha furaha. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ndio maana ulisikia amesema mambo mengi sana pale, na mahali hapa tumekwenda kusoma katika maandiko haya na kinakwenda kutupa faraja na inakwenda kutupa furaha ama inatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa kwenye vesi yake ya kwanza nitajitahidi kwa nasoma kidogo kidogo, ingawa nitakuwa haraka. Kwa kila jambo kuna majira yake, wakati wa kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Bwana Yesu asaidie sana. Na tukiangalia katika vesi hii inakwenda kutupatia programu ya Mungu jinsi gani alikwenda kuumba mwanadamu, mwanzo wake na mwisho wake. Na tumekwenda kuona mahali hapa katika maisha ya kibinadamu, katika maisha ya mtu. Mtu iko na sherehe zake tatu zenye tunajua sisi katika maisha ya kibinadamu. Ana sherehe yake ya kwanza ya kuzaliwa. Ana sherehe yake ya pili ni kuoa. Ana sherehe yake ya tatu ni kufa. Bwana Yesu asaidie sana. Na leo hapa huyu ndugu mpendwa ambaye amekwenda kutuacha hapa, ninafikiri kwamba hizi sherehe tatu amezitimiza. Bwana Yesu asaidie sana. Alizaliwa, akaoa, baada kuoa, baada na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni majira Mungu alifanya nini? Mungu alikwenda kuiweka. Na Biblia inasema kwamba mtu awai yote aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi hapa duniani ni chache. Na hata Yesu alizaliwa na Mariamu, ingawaje yeye kuna kipengele kimoja ambacho hakukifanya, kwa sababu yeye vitu vyote vilikuwa mikononi mwake. Yeye alizaliwa baada kakufa, lakini hakuoa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu yeye ni Mungu, majira yote yalikuwa mikononi mwake. Na sisi tunachukua majira haya kwa sababu tumepangiwa na yeye. Yeye alitupangia, wewe mwanadamu utazaliwa, baada ya kuzaliwa utaoa, baada ya kuoa utakufa. Lakini yeye alizaliwa na akakufa, lakini hakuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pale chini akasema hivi, wakati wa kupanda na wakati wa kungoa kilichopandwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu kama sisi ambao tulijifunza mambo ya kilimo kwa njia nyingine, kuna muda unafika wakati wa kwenda kupanda mavuno, na ule wakati unapofika mazao inapandwa. Baada ya kupandwa mazao inakomaa, inafika katika muda wake kufanya nini? Muda wake wa kuvunwa. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndivyo ilivyo mwanadamu. Tukiangalia katika uumbaji wa Mungu, mwanadamu alizaliwa akawekwa hapa duniani, akawekwa kama vile mbegu. Bwana Yesu asaidie sana. Akawekwa kama vile mbegu duniani. Hata Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkaijaze nchi. Ina maana naye aliwekwa kama vile nini? Kama vile mbegu duniani mwanadamu. Sasa na ndio panatuambia kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kufanya nini? Wakati wa kuvuna. Na huu muda tumeufikia ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kuvuna. Kwa sababu baba alipanda ile mbegu ikaota, ile mbegu nayo kuota ikazaa mengine, baada sasa baadaye inafika muda wa mtu kufanya nini? Kuvuna sasa kila alichokifanya nini? Alichokipanda duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa chini akasema hivi, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Bwana Yesu asaidie sana. Haya yote ni majira Mungu aliyaweka. Anasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Na wakati huu tuko nao, tuko katika nyakati za kulia, na kwa njia nyingine tuna nyakati za kucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyakati nyingine tuna nyakati za kulia na kuna nyakati za kucheka. Unaweza kujiuliza sasa, bitakuwaje sisi ambao tumepoteza mtu tena tucheke? Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mgumu na ni neno ngumu, ukilitafakari neno ngumu, na ni neno tena ambalo niliko na faraja yake mahali pale. Kwa sababu gani niseme hivi? Hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi kigumu, kwa sababu ni kipindi cha kulia, kwa sababu tumempoteza ndugu katika mwili ambaye alikuwa faraja kwetu, ambaye alikuwa mpendwa kwetu. Kwa sababu hata Yesu alisema kwamba roho ni radhi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho ni radhi lakini mwili ni dhaifu. Sasa hiki kipindi kigumu, ni kipindi cha kulia. Kwa njia nyingine kipindi hiki ni kipindi tena cha kucheka. Kwa sababu gani niongee hili? Tulipopata historia kutokana kwa ndugu ambaye au familia ambayo imeachwa, alisema kwamba ndugu huyu katika maisha yake ya kumaliza maisha yake alifia mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mungu. Na maana alifia mikononi mwa nani? Mwa watumishi, akitengeneza nini? Maisha yake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sisi ambao tuko katika roho, ni neno la faraja na ni neno la kufanya nini? Linasababisha mtu acheke. Kwa sababu gani mtu acheke? Nina imani kwamba tusipozimia mioyo, tunatumaini ndugu huyu tutamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu huyu tena tutakuwa pamoja naye. Na iko ole sana na iko majonzi ya kusikitisha milele na milele, uwe na ndugu ambaye mumezaliwa naye, mumekomaa naye, kusiwe tumaini ya kwamba tena tutaonana tena siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati tunatumaini kwamba huyu mtu amekufa katika Yesu Kristo, huyu tunatumaini kwamba siku moja tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi cha kucheka kwa yule ambaye yuko katika roho. Hapa tena nasema hivi, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwa hii nyingine neno anasema kwamba na kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa, na kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kupoteza. Kama uko katika majira ya Mungu, ukubaliane na lolote lile ambalo litakalo kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wafanyabiashara, ukiwa mfanyabiashara, watu wa business, ukubali kuomba na ukubali kufaidika. Usiwe mfanyabiashara ambaye anatumainia kwamba tu nipate faida. Bwana Yesu atusaidie. Ukubali kwamba ipo siku ninafanya biashara, lakini ipo siku nitaomba. Ninafanya biashara hivi, ipo siku ninafanya biashara hivi, ipo siku nitapata faida. Hayo yote ni majira ambayo Mungu aliyapanga katika programu zote za nani? Za mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi kama leo tunajifunza neno hili, hatujifunzi tena kwa yule ndugu ambaye tayari ametuacha, inakuwa kwa sisi ambao tumebaki katika mwili. Ni kuangalia namna gani sasa na wewe utakuwa tayari majira haya yakikufikia ukawe tayari kukumbana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata Yesu akasema neno moja, akasema kwamba mjililie ninyi wenyewe, msinililie tena mimi, kwa sababu uchungu unabaki kwako, kwa sababu mimi kwenye ninakuwa, kwenye ninapokaa, kwenye naenda kukaa, kunakuwa ni mahali, kwa sababu yeye alikuwa tayari na alikuwa na uhakika kwamba yeye atatoka katika mwili lakini ataishi katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha maombolezo, ni kipindi cha faraja kwa jamii.
ya mwili iliyoachwa, kwa jamii ya kiroho ambayo ilikwenda kuachwa. Na lazima na wewe uwe tayari muda kwa muda, siku kwa siku, hiki kitakufikia. Ukubali, usikubali, lazima na wewe hiki kitafika.
Oh yes.
Kwa sababu kama hiki hakingekufikia, kama hakingenifikia, hata Yesu hakingemfikia. Lakini kwa sababu kilimfikia Mungu kama Yesu Kristo mwana wa Mungu muumbaji mwenyewe, kwa nini kama wewe ambaye uliumbwa kwa mikono yake kisikufikie? Ujiweke mbabe, usijiweke mbabe, ujue kwamba siku moja kitakufikia. Uwe msomi, usiwe msomi, uwe tajiri, usiwe tajiri, ukubaliani kwamba siku hii ikifika kitafika kwangu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kigumu kweli kwa sisi ambao tumeachwa katika mwili. Ni kipindi kigumu sana. Kama tukichukua historia kama mtumishi wa Mungu ambaye ameachwa, anaachwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaachwa, ni kipindi kigumu, ni kipindi kigumu katika mwili. Ni kipindi kigumu katika mwili. Lakini ingawa naye ataishi katika imani kwa kumwamini Yesu Kristo, ipo siku tena wataonana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo siku tena watafanya nini? Wataonana, ikiwa hakuzimia moyo. Kwa hiyo muda huu tumekwenda kuhitimisha mafundisho yetu. Tunataka kusema kwamba bandugu wapendwa ambao tumekusanyika, uwe kijana, angalia ujana wako. Uwe baba, angalia ubaba wako. Uwe mama, angalia umama wako. Usione kwa sababu nimevaa suti, nimevaa kama niangeleba mama wanasema kama ni nini na nini. Mama, ujue kwamba vile vyote ni hapa hapa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi hivi ninavyohubiri hapa, hii kuhubiri kwangu kusiniweke kwamba kwa sababu fulani Jackson anahubiri sana, kwa sababu mtu anahubiri sana, njoo nijibebe sasa nikose kutengeneza njia yangu ambayo na mimi itakwenda kuniweka na mimi niwe mahali ambapo ametulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kutengeneza mioyo yetu na sisi tuwe tayari. Angalia kwa leo gisi majira ilivyo. Yesu anasema hivi katika kitabu cha Mathayo, atakuja kama vile mwizi.
Oh yes.
Siku sio izani, Yesu atafika. Unaweza kusikia kwamba, ngoja nichukue mfano kwangu mimi mwenyewe. Nisichukue mfano, nikichukua mfano kwa utasema labda huyu bwana amenisema mimi. Hivi naanza nikaingia ndani ya gari, naosha gari naondoka. Mnasikia hapa Jackson hapo amefariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nyakati Mungu ameitimiza, ndio ilikuwa nyakati yangu. Na kama sasa sikuwa tayari hasa katika nyumba yangu, watoto watajua ninaacha nini, nimesema nini kwa watoto au nimefanya nini kwa ndugu zangu. Nyakati zangu zimefika. Na hata katika huku katika familia kama vile mwanajamii, ni muda wa kutayarisha mama, ni muda wa kutayarisha baba au kutayarisha mtoto. Ajue nyakati. Kufumba na kutokufumbua, tunaweza tukaachana katika mwili. Lakini kama haukubakia na kitu ambacho kitakusaidia, utabakia na utajua kipi kilikuwa kinaendelea katika maisha ya mwenzako. Kwa hiyo tayarisha maisha yako na wewe, siku moja na wewe kitakufikia, siku moja na wewe ukamuone Mungu. Na Bwana tubariki. Amen.
Si hatuna mengi ya kuongeza. Ule mwenye iko na sikio amesikia, na kila mtu roho yake ni lazima ataitetea mwenyewe. Hii safari hakuna mwenye anashikia mwenzake. Labda ingekuwa gari ndio mtu ikiharibika anaitaga mwenzake, lakini hii moya yetu ikifika imeenda, unaenda ni we mwenyewe kabisa. Hata mpendwa aliye vya hayo, pima kwanza kumsukuma pale kushimu, utaona atagangala hivi. Juu ya nini? Ni mumoya moya ndo wa kwenda. Basi nafikiri tumefika ukingoni wa programu yetu sisi wa kanisa. Basi nitaenda kumwinua mama mkurugenzi, mama pale inuko usali kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisikia, na baada ya hapo basi familia itachukua usukani ili iendeleshe programu zingine.
Tunakushukuru Mungu Baba, tunasema asante. Asante kwa neno lako, asante kwa kutukengeusha, asante pia kwa kutukumbusha, na asante Yesu kwa kuendelea kutufariji. Tunasema asante kwa neno lako nzuri Ambalo umetuma kwetu, neno ambalo litaenda kuondoa huzuni, neno ambalo litaenda kutufariji mioyo yetu ili tukutumaini wewe Yesu Kristo. Basi upewe sifa kwa sababu uliona ni vyema tupate neno hili. Baba Yesu, endelea kufariji familia, endelea kufariji marafiki, endelea kufariji pia na wazazi. Tufariji sisi wote Baba. Ponya vidonda vilivyokatwa, nenda na kukausha Bwana Yesu. Asante kwa sababu wewe ni faraja kubwa. Aliyekutumaini wewe na anayekutumaini wewe anafarijika katika wewe. Asante Yesu kwa sababu umetufariji magharibi ya leo. Naendelee kutufariji, naendelee kutusaidia ili tupate kutayarisha maisha yetu pia, ili tuendelee kutayarisha mioyo yetu kwa safari ya kwenda mbinguni. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen.
Asifiwe tena Kristo. Basi tunashukuru kwa kanisa kwa kazi kubwa ambayo tayari wameifanya kwa kuweza kutulisha maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na sasa hivi tutaingia kwenye programu zingine za jamaa na utaratibu gisi utakavyoenenda. Na ikiwa tutakupatia fursa ya kusimama hapa na kusema neno, utatusaidia kujaribu kuwa mfupi, maana tuna watu ambao wametoka sehemu tofauti na bado labda wengine wanatarajia kurudi. Ili tutembee na muda, itatusaidia zaidi. Na jambo la kwanza tutaanza nalo, tutaanza na jambo la ukaribisho, kukaribisha mkutano mzima ambao unakuwa hapa. Tunakuwa na watu tofauti ambao wametoka sehemu tofauti pia. Na kwa kila hatua ambayo tutaitaja, kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao wametoka hiyo sehemu, unaweza kusimama ili watu waone ni wanani ambao wametutembelea mahali hapa kwenye shida hii. Amen. Basi kwenye ukumbi huu tunakuwa na watu kutoka Iowa. Kama wewe ni mtu wa Iowa, unaweza kusimama mahali ulipo na unapungia tu mkono na unaketi. Na watu kutoka Iowa hapa. Tunakuwa na watu ambao wametoka Michigan. Tunakuwa na watu kutoka Michigan, Grand Rapids. Tunakuwa na watu kutoka Washington DC. Tunakuwa na watu kutoka North Carolina, Charlotte. Oh, asante. Nawazia sauti iko sawa hapa. Tunaona Charlotte iko pale na Greensboro pia wamekuwa pamoja. Tunakuwa na watu kutoka Colorado wako hapa. Tunakuwa na watu ambao wametoka kwenye masiri mengine hapa Kentucky. Tunakuwa na watu kutoka Louisville. Hapa kwetu Louisville. Tuliona watu kutoka Louisville hapa. Ametoka nje. Nimeona dada Grace yuko hapa. Tunakuwa na watu kutoka Syracuse, New York, Buffalo. Sijui kama kuna state ambayo iko hapa lakini hatukuitaja. Kama upo na wewe unaweza kusimama ukapunga mkono. Bowling Green, watu kutoka Bowling Green. Asante sana. Kama kuna mwingine usije ukaseme kwamba tumefanya upendeleo kutoka kwenye state nyingine au kwenye siri nyingine tofauti na Lexington. Basi na ikiwa ni hao, nyinyi nyote tunawakaribisha mjisikie kuwa huru kwenye ukumbi huu, na Mungu atubariki sote. Amen.
Amen.
Basi bila kuponda muda, ninajua ya kwamba sisi sote tunajua kwa nini tuko hapa, na ili tupate kwa urefu zaidi tujue huyu ambaye ametukusanya kwa siku ya leo alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa mtu gani. Ni lazima tumjue, na ndipo tunaweza kujua tutasema nini baada ya hayo. Bila kuponda muda, tutakwenda kukaribisha mtu ambaye ameandaliwa kusoma maisha ya marehemu, naye si mwingine ni Nguta Mtambala Patrick kutoka huko North Carolina, Charlotte. Anaweza kufika na akatupa maisha ya marehemu. Mungu akubariki sana. Amen.
Ya, acha nimshukuru moderateur wa siku hii ya leo, mchungaji wa Pila Mazibo, kwa kunipa huu muda wa kusoma maisha ya marehemu pamoja na familia yetu kwa jumla. Ya, kama mnavyojua kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Haya maisha tunasoma hapa yako hayo maneno mawili ambayo tunasema sasa hivi. Maisha ya marehemu. Utangulizi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Majina za marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Namushumba Galuma, kwa jina maarufu Nagalei, wa ukoo wa Balambo. Hii Nagalei ina tafsiri yake. Huyu Namushumba aliye marehemu sasa alizaliwa na baba ambaye naye ni marehemu, aliyekuwa akiitwa kwa jina la Galuma Bugoye wa ukoo wa Balambo. Marehemu Nagale Galuma Namushumba alizaliwa pa Mulenge Kishagala mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka wa 1967. Huyu Nagale tunamuongelea, hii jina ya Nagale ni jina maarufu. Ukisikia mtu anamuita huyu, hii jina yake ni maarufu, ina maana ni jina alipewa kufuatana na kazi zake alizozifanya katika ulimwengu. Ni kama unaweza sikia leo pasta fulani alipewa jina kwa ajili ya kazi alifanya. Hii Nagale ina maana yake. Nagale, baba yake aliitwa kwa jina la Galuma, mama yake aliitwa kwa jina la Leya, na mwenyewe aliitwa kwa jina la Namushumba. Kwa umaarufu wake akakamata jina lake Namushumba na jina la baba Galuma na jina la mama Leya, akazichanga akaitwa Nagale, Namushumba Galuma Leya, jina yake na ya baba na ya mama. Mnanifuata vizuri? Pia tukiingia kwenye kazi zake, kinyume ya umaarufu wa jina, alifanya kazi zake, na kwa ile kazi tutasikia alifanya kazi gani. Huyu marehemu Namushumba Galuma alizaliwa na mama ambaye yuko hai, ambaye anaitwa kwa jina la Anarisa Rusesema Ngaba wa ukoo wa Bashale, bado yuko hai. Nani huyo? Mama mzazi. Baba ni nani? Ni marehemu. Masomo. Marehemu alisoma masomo yake ya msingi kunako Epe Rutanga. Kwa walioishi Mplaine de la Ruzizi wanajua Sange. Hii Epe Rutanga ni école primaire ya Conventionnelle Catholique. Na kupata cheti au certificat d'études primaires hapo kwenye Epe Rutanga. Alijongea mbele akaenda kwenye secondary ambayo inaitwa Institut Usalama hapo hapo Sange. Hiyo tena ni école au ni masomo ya Kikatoliki. Mnamo mwaka wa 1982 hadi 1986 akaondoka kwenda Lemera akifata tena nini? Masomo. Aliendelesha masomo yake huko ku Institut Huruma. Walioishi Lemera wanajua Institut Huruma ni institut kubwa sana ya collectivité wa Sheferia Bafuliru huko Lemera.
Hapo alisoma 4e secondaire mnamo mwaka wa 1986 hadi 1987, kisha akarudi tena Sange. Aliporudi Sange aliendelea na masomo yake kwa Institut Kiamate. Hiyo Institut Kiamate ni institut ya Kipentecoste, inapatikana hapo Sange. Ilikuwa mwaka wa 1987 hadi 1987 hadi 1989 akapata diplome d'etat yake ya etude secondaire pale kwa Institut Kiamate. Kazi. Marehemu Namushumba Galuma Nagale maarufu alianza kazi ya kuwa kinyozi, pia akawa mwanzilishi wa kuwafunza vijana wengi kazi hiyo. Mimi nilikuwa katika wanafunzi wake na nilitumika naye miaka 6 kazi ya kunyoa. Na kama nilivyowaambia mwanzo, katika maisha yake alipata umaarufu wa jina na pia akapata umaarufu wa kazi. Na ile kazi yake ya kunyoa alipata jina ya maarufu na kuitwa ya Mokolo, manake mkubwa zaidi, sababu ya kazi zake. Marehemu hakuishia hapo, alikuwa ni shujaa, yani kombata. Marehemu alifanya kazi ya kuonesha filamu za video. Ikiwa ulisikia Sange, naenda kusinema, naiba mama Sanfra, naiba mama Desanfra, unaibeba kwa Nagale. Alikuwa wa kwanza kuonesha sinema za video. Na huo ulikuwa mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 2000. Pia alikuwa mfanyabiashara mbalimbali. Alifanya biashara Kongo, alifanya biashara South Africa. Ndoa. Marehemu alioa wanawake 6. Kati ya hao wanawake alizaa na wanawake wawili, na hao wanawake wawili walizaa watoto 8. Katika hao watoto 8, mabinti wavulana walikuwa ni 3, mabinti walikuwa 5. Wote kwa jumla aliacha watoto 8. Wokovu. Marehemu alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi katika kanisa la Witiem CEPAC Pasange. Hiyo wakati ilikuwa ikiitwa Sepeza, sio CEPAC. Kifo. Marehemu aligonjwa muda mrefu sana, takriban au muda wa miaka 4.5. Tulijaribu kutunzisha lakini haikuwezekana. Na ilipofika siku ya pili, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2022 na saa 11 za jioni saa za Afrika, marehemu akakata roho. Une minute de silence. Mwisho yake aliye hapa ni huyu leo ambaye mmekuja kumwomboleza leo. Marehemu ameaga dunia akiwa na miaka 55. Kwa hiyo familia ya Balambo, ndugu, jamaa na marafiki, tunamtakia alale vema peponi na Mungu apokee roho yake. Asante.
Tutaendelea na hotuba nyingine. Atakayefuata hapa ni marafiki, lakini kwa sababu ndugu Nagale aliyetuacha alikuwa na marafiki wengi na hatuwezi kuwasimamisha wote kwa sababu ya muda, lakini kumeteuliwa rafiki mmoja ambaye atawakilisha marafiki wengine, naye si mwingine ni ndugu yetu Biondo kutoka huko Iowa, naye anaweza kufika hapa atuambie neno kidogo jinsi amemjua huyu ndugu.
Mhubiri alituambia kuna sherehe tatu, na ikiwa kutoka kwenye sherehe hatupashi kufadhaika. Kama kweli si viongozi wetu wa dini wanatudanganya, kama mtu ana sherehe tatu. Mimi kama rafiki yake sikuja hapa kwa kuomboleza, nimekuja kusherekea.
Oh yes.
Nakuja kusherekea. Kwa nini niwe mwenye kuwa mnyonge mnyonge? Kwa sababu kabla sijafika kule kushuhudia mawili matatu, nataka tu kudhibitisha kile nilisikia kwa pasta hapa, kwa sababu sisi marafiki mara nyingi ni wanafiki. Pale ambapo tunapaswa kupongeza huwa tunalaumu, sehemu ya kulaumu ndipo tunapongeza, kwa sababu mtoto anapozaliwa yeye analia, sisi tunacheza, sisi tunapiga mziki. Mlengwa kule yeye anafanya nini? Analia. Wakati wa kufariki huwa anasema mwache nifanye nini? Nipumzike. Ndipo sasa sisi tunaanza kulia, tunaanza kujishika hivi, kipindi mlengwa anakwenda wapi? Kupumzika. Nimesikia ametengeneza, kwa nini nifadhaike? Biblia inasema tuachie wafu.
Ziko wafu wao.
Wanani walilie wengine? Yesu akusema wamlilie kwa sababu anajua anaenda sehemu nzuri. Baada ya kusikia kwamba rafiki yangu, kaka yetu alitengeneza, kwa nini nifadhaike? Nilikuwa namtakia nini? Tumpigie kwanza mikono. Hapa ni kwenye sherehe. Tukienda kwa kushuhudia, kwa sababu anasema tuende haraka haraka. Mimi ananizidi miaka 7. Sisi kama sisi, baba yetu mara nyingi alikuwa anapenda kusema kwamba baba yake Galuma, kwamba mnamuona ule mzee ni mzee wenu, tuliishi wote Mlenge. Licha sasa sisi tumekomalia Sange, lakini tunajuana tulitoka wapi. Kwetu ni Katala, wenzetu Mlenge. Baba kaweka duka pale. Sasa Nagale, mimi naweza nikasema kwamba kama tunapenda kujiinua na kujulikana, tumesoma kwa Nagale. Jina haliji lenyewe. Unapofanya mambo, jitangaze. Fanya mambo yenye watu wataona. Usiweke pesa mfukoni. Jina lako halitajulikana kamwe. Jina halijulikani kwa uchawi. Jina halijulikani kwa mabaya, kwa mambo mazuri. Kwa hiyo mimi kama nilinyolewa kwa mara ya kwanza, natondeze napita mkichwa chwa chwa chwa, niko salo ya Nagale. Rafiki yangu ule unamuona pale, baba yake mdogo ni mwanafunzi wa Nagale kwa kushevu. Nagale ametuonyesha kwamba unapofanya mambo mazuri kwenye business uyatangaze mambo yako. Alivyoanza video akipiga muziki pale kusoko, hata mwenyewe kule Kajembo anasikia muziki. Nagale ameshafungua. Kama utaiba mere yako akiangalia vibala unaiba hata kopa mbili, si ndo makopa ulikopa? Ikiwa mbili ni malikopa. Okay. Ni wingi, tuko kwenye sherehe jameni. Hatupashi kuwa kama, kwa sababu tunashuhudia rafiki yetu aliye tuache. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba kaka yetu Nagale alikuwa mfano kwetu, na alivyoenda South Africa jina lake pia lilikoza chumvi kule, kwamba Nagale aliendelesha biashara. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tujifunze kwa kaka yetu Nagale, na huku tuliko tufate nyayo za kaka yetu Nagale, tufanye mambo yenye majina yetu yatapanda juu, kwa sababu yeye alikuwa anaitwa Nagale na ndugu yetu pale akaitwa Kagale. Najua wengine hawajui hilo jina, Kagale na Nagale. Kwa hiyo sina mambo mengi kwa sababu amesema twende haraka haraka, lakini nina furaha kwa sababu kusikia kwamba mwenzetu amekufa katika Kristo. Lakini angelikuwa amekufa katika mambo sio mazuri, tungehuzunika sana. Na sisi binadamu, kwa kumalizia, huwa tunapenda kuonesha kile kenye unaona bila kujua yaliyo ndani mwa mtu. Mfano, bakishika mwizi Wanaanza kumupiga wamuue. Pale akitubu na kusema Mungu niokoe, natubu mambo yangu yote, nimekufa kwa nani yangu, sisi tutasema naenda wapi yule mtu? Lakini kafanya nini? Katengeneza na Mungu wake kwenye dakika za mwisho. Sisi binadamu tunatumia neno gani? Alikufa. Tukiona pasta hapa leo anatoka kutuhubiria, kumbe kabla aje hapa alipita kwenye mke wa kando, hajatubu, akagongwa pale, salitoa mfano, kaanguka na Bible yake. Kila mtu utasema leo atafika kwa nani? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Kwa maana hiyo rafiki yangu, kwa sababu amesema ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mjifunze, na malizia hapo.
Na nafikiria wapasteri wako wanaona wainjilisti hapa. Amena. Basi ni hayo. Basi tuna huyu ndugu ambaye ametoka Washington DC. Tutampa naye hata dakika moja, maana ni yeye alimpokea wa kwanza ndugu yetu Nagale alipofika South Africa. Ina maana anamjua zaidi, pia naye anaweza kusema hata neno kwa dakika moja. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Bo, leo kweli kabla gisi ndugu amesema, leo ni siku ya furaha. Hata kama binadamu tuko na uchungu, ila Biblia inatupatia moyo, sivyo? Basi mimi jina langu kwa malumu ni Papa Joseph. Mimi ndiye nimempokelea ndugu Nagale pale Durban, South Africa. Alipofika ya kwanza, anafika pale kama ndugu mpenzi, tulikuwa tukipokeana. Alipofika aliletewa kwangu, kasema kwa ule ndugu ndio kwenye unaweza enda. Na mimi wakati nilimuona ni ndugu zangu kutoka nyumbani, nilimpokelea. Alikuwa na mke wake, kati ya wale wake wake ameoa, alikuwa na mke wake, nikawapokelea kama ndugu. Basi na mpaka gisi ndugu Leon alikuja akanijulisha kuna ndugu pale. Basi kimaisha ndugu Nagale alikuwa ndugu mzuri sana. Kila mtu leo anamlia. Watu wengi nyumbani, hata huko South Africa, njoo nyumbani tuseme Afrika, watu wengi wanamlia. Alikuwa mtu mwema. Tumekaa naye, alikuwa na mke wake, huyu marehemu mwingine amefariki, amepigwa risasi. Walikuwa wakipata tatizo watakimbilia nyumbani kwetu pale. Tulikuwa tunaitana naye shemegi, juu mke wake pia tulikuwa tunaitana shemegi. Kikuwa na tatizo yote na mke wake, mke wake atahamia nyumbani, na yeye raporo zake atazileta nyumbani. Tutaamua, tutapima, kutatua, tutasaidiana na mpaka gisi tena watakaa nyumbani pamoja. Basi watu wengi wamemlia, alikuwa mtu mzima, alisaidia wengi sana, alisaidia wengi sana. Alikuwa mtu hakukuwa na tatizo, hakukuwa na ubaya na watu. Amepokelea wengi, na yeye pia baada ya sisi kumpokea, naye amepokelea wengi sana pale. Wa vijana wengi huko South Africa, hata huko Mamalawi, sehemu nyingi watakueleza tumepokelewa hapa na mzee Galuma. Njoo dunia inaikalaka vile. Basi niliposikia hiyo, nilikuwa nakaa mbele Pennsylvania, nikaamua kuhamia Washington DC. Kasema basi mimi na mke wangu na watoto wakasema pana, twende kwa mzee kilio kule. Ndio tumeamua kukamata hiyo safari, tukasema hatuwezi tukalilia nyumbani ama kufanyia sherehe nyumbani, twende tuungane na wengine wa ndugu tusherehe pamoja safari ya ndugu mwingine. Ndio hivyo tumefika, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanana hapa sisi wote. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, aendelee kutuongoza pia. Bwana akae nanyi.
Kama vile tulisikia marehemu alikuwa ni mtu wa kurukaruka, na wakati alitoka South Africa alienda kwenye nchi ya Malawi, na ni pale ambapo mauti alimkuta. Na hapa tunakuwa na watu ambao wametoka Malawi ambao walishiriki kwa kumzika marehemu pale, na wao walisema hawawezi kutoka hapa kabla hawajasema neno.
Kwa hiyo watu wa Malawi wako wengi hapa na wote hawawezi kusema, lakini acha tumpatie ndugu Yes Peter, anaweza kufika hapa mbele aseme angalau hata kwa dakika moja, alafu tutaendelea. Uko huru kwa kuzungumza kwa lugha yoyote ile, na ikiwa itaomba mtafsiri utampata. Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Mimi naongeaga yote. Njo lugha yetu tuko nayo Kongo, si ndio? Nitapima kama naongea hivi mnielewe. Mimi nasimama pa kwa niaba ya bandugu ya Malawi pene bote tulikuwa naishi napo Malawi, na ndugu yetu tulimwachaka pale. Tulikuwa nadhani kwa mpango ya Mungu anaweza kutufata siku moja huku. Kwa hiyo mpango ya Mungu iko tofauti na ya watu. Sisi tulikuwa naomba naye akuye juu na sie tukue pamoja gisi tuko leo. Ni Mungu anapanga vyake, hatuwezi sema kitu, tunashukuru Mungu. Na njoo tunasema pole sana kwa mkubwa leo. Mungu akupatie nguvu. Unabakia na charge, nasikia watoto wanabakia bayatima. Me baba ya watoto ya yatima haiko wewe, ni Mungu. Wewe utakuwa tu atakutumikisha tu. Ndio tukaa courage sana. Sina mengi ya kusema. Asante.
Asante sana. Basi tunaendelea na hotuba. Hapa kwetu Lexington tunakuwa na umoja wa Wafulero na tunakuwa na viongozi ambao wanatuongoza. Na huu muda tutakwenda kusikia neno kutoka Lubunga ya hapa kwetu, na atakayetupatia neno hili si mwingine ni kiongozi wetu au presida wetu ndugu Alexi Ndemesha Katege, kwa jina maarufu anamuita Nakatanda. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Ndugu msimamizi, ningekusihi hapa mbele kwa sababu nitaongea katika lugha ya asili. Kwa sababu hawezi niita kiongozi wa Fuliru alafu nishindwe na kuongea Kifuliru. Hiyo haiwezekani. Bafuliru turambe. Anga bana imanga hano
Ikiwa nimesimama hapa
akukula ba deta
kama vile wamesema,
tweshi tutanga twaije hano kigugu tuimange.
sisi sote hatuwezi kuja hapa mbele tusimame.
Jambo la kwanza nabasimira mweshi.
Jambo la kwanza ninawashukuru nyinyi nyote,
Sana sana abandu botutuzire nabo hano ngabuguma mwitu w'Abafuliru wa Lexington.
zaidi sana watu ambao wanaishi hapa Lexington.
Kuyabirira kuli yinga likalenga
Kuanzia wiki iliyopita
ikyanya twalilongo mwazi wa mabihe.
wakati tulipata habari ya msiba,
Kwa kweli bamawe na badata bahano
kwa kweli wa baba na wamama wa hapa
tukaibika kuguma
tulijiweka pamoja,
nakokule mufuliro mudeta
kama vile Mfulero anasema
umubo mulira aliko umwena gutamujali kubengo gutugalira kutakayuvo mwena.
unakuwaka unalia, lakini njaa haitajali kusema ya kwamba kwa sababu unalia usisikie njaa.
Bamawe twaleta kongwa bwenene.
Wamama tunasema asante sana.
Kwa kundi twaleta kongwa bwenene imabe ne witu boshi abatulani
Tunasema asante kwa ndugu zetu wote, majirani
n'abala boshi abashaga muzindi state za hala
na wale wote ambao wametoka kwenye state mbalimbali
ne state za hofi na masiri ga hofi.
na state za karibu na masiri ya hapa karibuni.
Kwa kweli twaleta kongwa imwe mweshi mkuba mwasige mikolwa yinyu mwanaleta kumwiji iba kuguma na tuwe mkumgoro bakwazene.
Kwa kweli tunasema asante kwa sababu mmeacha shughuli zenu na kusema kwamba muje tukae pamoja hapa.
Nakuyaho ndagweti mingi akaragare tukaliminkira mugayuvwa.
Na kwa hiyo sina mengi ambayo yamesemwa tayari mmeyasikia.
Abafuliru bakadeta ko kuno ko umuno muguma gutatoba buki.
Wafulero walisema ya kwamba kidole moja haiwezi kakoroga asali.
Banashubida tako kuno alikianyu mubo muhanula bene wa umunyumba.
Kuna wakati unaweza kuwa ukishauria watoto wako nyumbani,
Jirani anatege ukutwile kukibambazi naye kutakayevuza kutuganula bene wawe.
Lakini jirani akachukua lisikio akawa amesikiliza ambayo uko nawaambia watoto wako ndani.
Najiwana kuna ibiro gwe tugahanula bene wawe naye anabitwala.
Na unakuja jikuta kwamba wale majirani nao wamefaidika kwa yale mambo ambayo unashauria watoto wako ndani.
Kwa kweli kubunini bwitu twetu Bafulero Lexington
Kwa udogo wetu sisi Wafulero hapa Lexington,
aliko tumugira ibihamu ibitulezire.
lakini tunafanyaka mambo makubwa ambayo inatupita level.
Kokwo na muyimuso mundu muguma witu
Nataka kusimamisha mtu mmoja katikati yetu
halinde tuhane hire tuwehe cyo twa teganura ku mugoroba gwa zene.
ili tukabidhi ile kitu kidogo ambayo tumeandaa kama vile mutualite.
Nomufulero akaleta kanini ndayo nihira
Eti kadogo, hakuna mwenye anachukia kale ka kitu kaka kidogo.
kongwa na muyimusa umundu ugahana hira hinini twakumanya alinde ayenzo mtamalira.
Tunasimamisha ule ambaye anakuwa na ile kidogo ili haiwezi kabidhi muhusika. Na huyo ndiye mweka hazina wetu wa mutualite.
Koko naheza.
Ndio hivyo namaliza. Kutafsiri ni kazi. Haiko mjo naona wanamaliza. Sawa kabisa. Hapa pia tunakuwa na mutualite ya Wavira na ni lazima tufanye hivyo. Tuache nafasi kwao pia, kama wana neno wanaweza kufika watuambie moja au mbili tatu.
Mahali panapoinuka. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, tunashukuru kwa kuwa umeweza kuwa nasi na unaendelea kuwa nasi katika wakati huu mgumu. Basi tupo mbele zako. Kwanza ninainua msaada ambao umetolewa kwa ajili ya mayatima. Baba, ninakuomba na ninakusihi ubariki wote walionyoosha mikono. Baba, uendelee na kuwapa moyo wa kujitolea, pia na wale ambao hawakupata kitu cha kutolea. Baba, wewe ni Mungu na unawaelewa. Basi wape moyo nao wawe na moyo wa kutoa na wa kusaidia. Basi tunainua matoleo haya, uyabariki. Basi nguvu zako zishindikize matoleo haya hadi kwa walengwa. Basi tunaleta chakula na kinywaji ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mkutano huu. Basi tunakuomba na tunakusihi ukibariki katika jina la Yesu Kristo. Pepo za kila aina kwenye chakula mbalimbali zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Basi yeyote atakayekitumia kimletee afya na nguvu za kukutendea kazi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wasikia, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa hiyo kabla tuanza kusimamisha wazee, mtaniruhusu, kuna jambo ambalo limefika emergency na tulikuwa tumeisahau kwa sababu sikukuwa nayo kwenye orodha yangu. Na hapa kwetu tunakuwa na kitengo cha wakina mama. Katika mutualite yetu tunakuwa na kitengo ya wamama, na wao wamejulisha ya kwamba wanakuwa na neno ya kusema kulingana na mama mwenzao ambaye amepata msiba. Kwa hiyo tuache nafasi kwa aliyeteuliwa kama ni kiongozi wa wamama kuweza kufika na kuweza kusema jambo kidogo, alafu tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Nasimama hapa kama kamati ya wakina mama Nasimama hapa kama mmoja wa kamati ya kina mama kuwakilisha mwanamke mwenzetu pale Mfiwa. Hatuna mengi zaidi ya kusema pole kwa msiba. Hakuna mwenye anaweza kuwafariji isipokuwa Mwenyezi Mungu yeye pekee. Na hapa na kidogo yetu yenye tulisema tukupatie mama.
Rafiki yangu mpendwa, sababu furaha yangu ni nini? Umasi wa watu. Ni watu wametoka sehemu mbalimbali, yaani state za mingi ziko humu. Ni kitu cha kwanza nakwenda kushukuru. Najua mlitembeza sana, mliacha vitu vya mingi sana. Najua vipo maneno mengi sana mwenye anaishi humu. Mtu kutembeza saa 8, saa 5, saa 2, ni hatari. Unakuwa huko kulufu, lakini unasema acha nende nifariji ndugu yangu. Jameni, ndio furaha ninayo. Mungu awabariki sana na mzidi kuwa hivi, na isikwe kwangu tu. Najua familia yangu ni kubwa sana, napenda wote wasimame. Yeyote mwanajua kama iko familia mlambo, yeyote asimame. Wako wengi wengi sana. Yaani familia ambayo inakwenda kuwakilisha mtoto wangu hapa ni hii ambayo mmeona hapa. Ndio familia ambayo iko imekuja kushiriki katika hii matanga. Kwa kweli kila yote ambaye atakayemuona katikati ya hawa manake amemuona huyu ambaye amefariki. Asante sana. Mungu awabariki.
Uko sevu mama.
Kwa hiyo familia nisiwachoshe. Niko na maneno kidogo nitasema, lakini kamateni viti. Nataka kushukuru kwanza ambao wanaishi na ndugu na mtoto wangu hapa. Watu wa kwanza nakwenda kushukuru kanisa. Kwa sababu ukiona mtoto wako anashiriki kanisa, ule ana njia nzuri katika maisha yako. Baba, hii familia ambayo iko hapa nimeona kwa kweli unaitunza mzuri. Usiachilie. Wewe peke umesema kwamba amebaki yatima. Lakini mimi kwangu sioni kwamba ni yatima. Ila nitakuja kuyasema baadaye. Lakini wajongelee, ushauri wako ni wa maana sana katika hii familia. Mungu akubariki. Na kwenda kushukuru communauté congolaise yenye iko hapa ambayo imekwenda kuandaa kila kitu. Unaona wengi sana jamani. Halo. Sauti yangu iko kidogo sana kwa sababu mayai ni saa chakula. Unaona kitu kimoja ambacho tutakwenda kujifunza, tujifunze kuwa karibu na wandugu ambao mnaishi nao.
Zimisha zimisha zote.
Wale wandugu wanasaidia sana kulikoni wale wandugu wa kutoka mbali. Sisi tunakujaka nyuma, nyinyi mshafanya kila kitu. Kila kitu mshamaliza. Ona hivi, vilikuwa vyangu mimi vya kufanya, lakini kwa sababu mmemjongelea, jamani, sijui niwapigie magoti, sijui niwapigie magoti, sijui niseme nini. Mungu awabariki. Na muendelee kuwa hivi, mkuwe pamoja, msiachane. Kama uko na probleme na mtu mwingine, akipata shida, achana kwa na ile probleme, mjongelee na umsaidie. Usikamate ile hasira ama ile probleme yako uko nayo naye,
Aseme atujue, hapana. Hii nchi tuko hemo, tukikutana nafasi tuko wamoja. Hakuna Mfulero, hakuna Mbembe, hakuna Mushi, hakuna Murundi, kabila zote kukutana pale ni wandugu. Na zingine kabila zote ziziko hapa, ingine mutualité yote na watu wengine wako hapa, vraiment nakwenda kushukuru sana. Na kingine nitakwenda kusema kwa sababu ya huyu. Huyu ni mtoto wangu, lakini mimi namuita baba, ijapokuwa kakaangu ndio amenizaa. Ninamuita baba kivipi? Yeye ndio alinifundisha kutafuta maisha, kujua kukamata noti ya Zaire ni yeye, na machozi sana, ijapokuwa tunasema tuko na furaha, lakini nilipoteza katika familia yangu, nilipoteza kichwa kikubwa sana katika familia yangu. Na kingine nitakwenda kusema kwa sababu ya huyu mtoto wangu. Nimesikia wengi wamesema kwamba amebakia. Jamani, tubaki kimya, msikilize kidogo ambayo mimi nitasema. Msinionee, lakini kwa sababu niko mfupi na tumbo ishakuwa ya kababi, sijui mtanihurumia na mimi niseme. Huyu amebaki peke yake, si peke mnajua vile, lakini sio peke yake. Marehemu amezaa watu wengi sana, familia kubwa, na nyinyi peke umeona wengine wako hapa hivi. Baba yangu walizaliwa wawili, wanaume wawili tu, hakuna dada, hakuna mwingine yote huyu. Mkubwa wake na yeye, mkubwa alishafariki, kunabaki yeye, naye haoni tena vizuri, lakini alishakuwa na milioni ya watu, walishajaza dunia. Je, baba iko Kininga? Iko patron kwa sababu ameshazaa. Baba, mtoto wangu, usibakie na huzuni kwamba umebaki peke yako. Najua Mungu atakusaidia, na najua hawa ambao mkubwa wako ameacha kule ni watoto wetu, ni watoto wako. Hauna nguvu ya kuwalisha, hauna chochote ambacho utakachofanya, lakini najua Mungu atakusaidia na mema itatokea. Hautajua kwenye mema itatokea, na najua Mungu atakwenda kuandaa kila kitu kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Amen.
Ya tunaendelea. Tutasikia tena, mtatuvumilia. Unajua ukiwa unaongoza kitu huwa wakati mwingine masikio yanakuwa pande zote na mambo mengine yanaweza yakaongezeka katikati. Kwa hiyo ndugu ambaye ametuacha alikuwa na majirani tangu kule nyumbani, tena wameishi kabisa kama marafiki, tena wameba kabisa wa nguvu. Na majirani nao walisema wawezi kutoka bila kusema neno. Kwa hiyo nafasi ya majirani tutamkaribisha mzee wetu Mashimango asimame aseme kwa niaba ya majirani hata kwa dakika moja baba, alafu tutaendelea. Mzee Baba Sankara, karibu sana na Mungu akubariki.
Nawalamusa mweshi.
Ninawasalimu nyote
Nanaleta ne shukrani mwinyu
na pia ninawashukuru kwenu
okuiji shiriki na twehe kulusuku lwazene.
kukuja kutushiriki kwa siku ya leo
Lwe no sherehe ya mwene unjuwa Galuma ukatusiga.
kwa hii sherehe ya ndugu yetu Galuma aliyetuacha.
Ndaga idungera hala.
Sitakuwa mrefu,
Galuma nangadeta ku ali jirani.
ninaweza kusema Galuma ni jirani
Anali muira,
na tena ni rafiki,
anali muvyala wani.
tena ni binamu yangu.
Kudeta hamwabo
Kusema nyumbani kwao
Kwa mundu angatibito kula holo muliro.
mtu anaweza kukimbia kalopola huko moto.
Basi tukamenyana kwa muda mrefu,
Tumejuana muda mrefu,
twanasoma na yehe
tukasoma pamoja.
mbo kumakazi akanyigiriza akazi
Kwa makazi amenifundisha kazi,
tukashubije humana na South Africa.
tena tumekutana na South Africa.
Yekandogeza akazi ko kuyiga ukumo
Yenjo alinitafutia kazi ya kujifundisha au ya kujua kunyoa,
na nalinda na ninga develope muke kiugo ke South Africa.
na mimi nikajiendelesha mwenyewe kwenye nchi hiyo ya South Africa.
Takamalira haho ubuwira wanagenderera bwenene.
Hatukuishia hapo, urafiki ukaendelea,
Basi twanahana mawazo
tukapana mawazo.
ti kino kihugu ndabe biri mohe twangashegula tugendiloza ha twangalonga maisha g'abana.
Akasema wakakubaliana kusema kwamba mwa hii nchi hakuna venye vikwamo, tunaweza enda sehemu tukatafuta namna gani ya kupata maisha ya watoto.
Bo byanahuna ku mukyo kyanya nadi South Africa,
Ikabidi kwa wakati huo nilikuwa South Africa,
ninakizishage South Africa nangalukire Malawi.
nilikuwa ninatoka South Africa naenda Malawi.
Ay abali Malawi boshi banyiji
Wote wenyewe walikuwa Malawi wananijua,
umukazi n'abana nali basizire Malawi,
mke na watoto nilikuwa nawaacha Malawi,
nangizigende balogeza byabyo bagale South Africa.
kawa ninaenda kuwatafutia vyenyewe watatumia huko South Africa.
Tusiku nyingi uwitu wali mumbokerekanya wa shage South Africa uragende Malawi umutere fasi yo kulala.
Siku nyingi sana rafiki yangu ndiye alikuwa akinipokea, maana ulikuwa ukitoka South Africa ukienda Malawi ukirudia unapoteza ile nafasi ambayo ulikuwa unalala.
Ndinagire miezi 5 Malawi mukugaluka ngola muhiyahia.
Nikifanya miezi 5 Malawi nikirudia ninakuwa wa mpya.
Ngashubikira hamwe ageka nashumbokera.
Nitafikia tena kwake tena ananipokea.
Anazinda nyehe programu yanahika yokuije no munda.
Na mimi Mungu akanifanikisha nikapata programu ya kuja huku.
Haliko na namubembereza bwenene kufatana na maisha gali South Africa twala bane Malawi.
Lakini nikamsihi sana kulingana na maisha iko South Africa, peleka watoto Malawi.
Ananyuvwa analengeza imbaga yage yoshi anagitwale Malawi.
Akanisikia, akachukua jamaa lake lote akalipeleka Malawi.
Haliko yaho amatera na mwage bakamulashe South Africa.
Lakini hapo alikuwa mwisha tayari kumpoteza mke wake ambaye aliuawa kwa masasi.
Basa analengeza bana boshi anabatwala Malawi.
Akachukua watoto wote akawapeleka Malawi
Ngakuloze njira naye yo kuyishe no munda.
kwa kutafuta njia naye aweze kuja huku.
Haliko ngako witwalete mipango ya Mungu.
Kama vile mwenzetu alisema, programu ya Mungu,
Basi Mungu ampanga yenene kwa ishi.
Mungu anapanga mwenyewe kulingana na jinsi anataka.
Basi halindo witu bulwazi bwa mgwatira mohe
Na magonjwa yamemkuta
no witu amaisha kandasigala hakwe Malawi.
na maisha imesimamia hapo.
Haliko nalitakongwa kubiwa akagira imbaga yoshi kugishaza mkira kiugwa nagirete Malawi malgre atakigisa hano hako tuline imani naho kuyo mbaga igatabagwa ipya.
Tunashukuru sana kwa hiyo tu kazi amefanya kutoa watoto South Africa na kuacha pale Malawi, hata kama kuwafikisha hapa, lakini tunaamini kwamba Mungu atawasaidia, siku moja tutawaona.
Mbao na kujumla nalozo kubabwira abo bana basigwa bali bamwitu tweshi.
Na kwa ufupi nataka kusema kwamba hao watoto ambao wameachwa ni watoto wetu sisi sote.
Tugwasanie tweshi ngako kuno tukera kandi twashiriki tweshi hano
Tusaidiane sisi sote kama vile tumeshiriki hapa.
tumenye kunaga lei asiga abana munana kuzene yatima abatagwitishe na nyina.
Tujue ya kwamba Nagale ameacha watoto 8 ambao ni mayatima sasa, hawana baba wala mama.
Basi ndagabahaza mingi haliko naleta shukrani wenene kumweshi
Kwa hiyo sitaongea mengi, ninawashukuru nyinyi wote
kumwaji sherehe na tuwehe kuno lusikulo nokulaga mwene witu wanagalei
kwa kuja kutushiriki kwa siku hii ya kuaga ndugu yetu Nagale.
kongwa wenene.
Asante sana.
Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako. Naiamini Nikwambie mpendwa, kitabu cha Waebrania sura 11 na mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiamini lazima utauona mkono wa Mungu. Nafungwa